TRA ni moja, ni lazima tuwe na ushirikiano kati ya idara zetu zilizopo. Natarajia kama mameneja nyie mna dual responsibility. Moja, mnasimamia kodi za ndani na mnamsaidia kamishna wa kodi za ndani, lakini ni overall supervisor wa mkoa, mnamsaidia kamishna mkuu. Ni lazima kuwe na ushirikiano na idara za uchunguzi. Manager, hata kama una manager mwenzako wa tax investigation, lakini lazima akupe taarifa ya nini kinafanyika. As long as wewe ni manager wa mkoa, yule sio manager wa mkoa, yule ni manager wa uchunguzi. Anachofanya lazima ukijue, na kama kuna changamoto tutakuuliza wewe. Nilitarajia hapa awepo mwakilishi wa tax investigation, na kama hayupo aitwe ili wawepo hapa, ili maazimio mtakayoyatoa wajue nini kinafanyika. Lazima clear responsibilities ziwepo. Nimesema mna dual responsibilities, mna dual roles. Moja ni kodi za ndani ambazo ni nyingi, lakini kugovern mkoa, na una govern kwa kodi za custom, una govern kwa kodi za uchunguzi, tax investigation. Lazima kuwe na ushirikiano. Lakini la pili ni kuwa na usimamizi hasa wa watumishi. Ili tuweze kufikia malengo, lazima kuwe na motivation ya staff, na nyie ndio ambao mnawasimamia watumishi. Tuna watumishi wazuri sana ndani ya mamlaka na wanafanya kazi nzuri sana. Nichukue fursa hii kwa niaba ya management na board kuwapongeza sana watumishi wote wa Mamlaka ya Mapato nchi nzima. Nyie bila wao tusingekuwa tunawapongeza kwa performance. You will do nothing bila wao. Tunahitaji kuwa value, tunahitaji kuwa support, lakini katika hao watumishi wako baadhi ambao ni wachache sio waaminifu. Napata taarifa nyingi sana ya baadhi ya watumishi wachache wanaojihusisha na vitendo vya rushwa. Hili hamkwepi nyie kama manager. Najua wapo wanaosingiziwa, lakini watakuwepo ambao kweli wanashiriki, na mifano mimi ninayo na hatua tumeshachukua. Mkae kwenye kikao hiki, kwenye warsha hii, mjadiliane namna ya kuviondoa, kwanza kuwabaini, lakini na kuondoa kabisa changamoto ambazo zipo zinatokana na vitendo visivyokuwa vya kiadilifu. Na mbaya zaidi, baadhi ya walipa kodi wanaogopa kusema. Nimefurahi moja ya ajenda mlionayo ni ethics katika usimamizi wa kodi. Nataka nitumie fursa hii kuwahakikishia walipa kodi, tuna vikao vya kila Alhamis nchi nzima kwenye ofisi zetu zote za TRA. Vile vikao wana uwezo wa kwenda kumuona meneja wa mkoa moja kwa moja na kumueleza changamoto wanazozipata kutokana na baadhi ya watumishi wetu wachache, na wakishindwa kuchukua hatua wawaone kuna kamishna wa kodi za ndani, kuna kamishna wa custom, kuna kamishna wa tax investigation. Na wao wakishindwa, yupo DCG, nipo mimi, tutachukua hatua. Lakini baada ya hapa pia tutakuwa na utaratibu mzuri sana upo wa kupata taarifa, lakini tutaendelea kuchukua hizo taarifa. Tusiruhusu haya mambo ambayo yanachafua taasisi. Kuna watu wanaogopa, wanasema wakisema, wakijulikana watashughulikiwa. We don't allow this, na hatuwezi kuentertain.
Watumishi wengi ni wazuri, lakini hawa wachache wanaweza wakaharibu taswira na image nzuri ya taasisi. Nyie mlisikia wakati taarifa ya mapendekezo ya Tume ya Mheshimiwa Rais ya maboresho ya kodi, moja ya mapendekezo walioyatoa na hasa upande wa customs na maeneo mengine ni kuonyesha bado kuna unethical conduct, na ndio maana wakapendekeza ziwekwe nini? Yes, mtajadili hapo. Hatupaswi kufika huko. Tunatakiwa tuendelee kujenga trust ya walipa kodi na wananchi kwa taasisi yetu. Lakini nimeambiwa mtajadili kuhusu audit na objections. Lazima mjadili uwepo wa checks and balance kwenye audit zinazofanyika. Baadhi ya walipa kodi wanalalamika, wanaonewa kwa kutotolewa correct assessment. Tuna taratibu mbili ambazo mnaweza kuzitumia walipa kodi. Ya kwanza ni administrative, ni kuwaona viongozi wa maeneo husika. Kama umetolewa maamuzi ya kodi ambayo unaona umeonewa, muone mchaji wa eneo husika. Ukishindwa muone manager wa eneo husika, na ukishindwa muone manager anayehusika. That is administrative. Lakini hata assessment inapotoka bado una nafasi ya kupinga, na hata tunavyosema lazima ulipe 1/3 kama una grounds nzuri. Wengi tumekuwa tukiwasamehe kulipa 1/3 ili tuwasikilize. Mlipa kodi yoyote ndani ya nchi hii ana haki ya kusikilizwa. Lakini nimewapongeza hapa kwa performance nzuri ambayo imeifanya ndani ya miezi 9. Hii tumeipima kwa kigezo cha revenue collection. Tunatakiwa tu widen tax base. Niwapongeze walipa kodi wengi wamesajiliwa. Tulikuwa tusajili walipa kodi 900,000, Eunice atazungumza, lakini tumeweza kusajili mpaka kwa miezi 9 zaidi ya lengo lililowekwa na tulifika 130%. Hongereni sana kwa kazi kubwa. Hatuwezi kuongeza makusanyo ya kodi bila ku widen tax base. Naamini mtazungumza hilo. Kuna ile siku moja mtakaa hapa mtazungumza namna gani, nini tuwasaidie ili muweze kufika mbali zaidi. Lakini pia tumezungumza ambalo ni la msingi mlifanyie kazi ni kupambana na wakwepa kodi. Wapo wa baadhi ya walipa kodi wachache wanajificha kuona wanaonewa, lakini wanakwepa kodi. Wao hatutaki tuwaonee, lakini na wao wasionee nchi. Sheria za kodi hazija cease kuoperate, bado zinaendelea. Tazungumza namna gani muenforce vizuri sheria za kodi kwa wachache ambao wanakwepa kodi. Tukiwaacha hawa wataua biashara za wengine, and we are not ready for this. La mwisho la msingi ni la mifumo ya kodi tulionayo. Tuna mifumo miwili, tuna mfumo wa IDRAS na TANSIS. Nataka niwahakikishie kwamba IDRAS ilianza tarehe 9 Februari. Tumeshafikisha miezi 3 toka tumeanza. Miezi miwili. Ni miwili. Mwezi tarehe 9 Machi ilikuwa mwezi wa kwanza na tarehe 9 April ukawa mwezi. Ninayo furaha kusema mfumo wetu unaenda vizuri sana na nipongeze sana, hatujapata changamoto kubwa. Vile vile hata kwa mfumo wa TANSIS tulipata changamoto, lakini na wenyewe sasa unaenda vizuri sana. Kumekuwepo na baadhi ya watu wanaamini wanaweza wakahack Information za walipa kodi kutoka kwenye mifumo yetu. Nataka niwahakikishie Watanzania na watumishi wote mambo mawili. La kwanza, kisheria sisi tuna wajibu wa kulinda usiri wa taarifa za walipa kodi, lakini hata kimfumo tumeweka mifumo ambayo inazuia watu wasioruhusiwa kuweza kuhack taarifa zenu. Kwa hiyo niwahakikishie taarifa za walipa kodi zipo salama, na nataka niwahakikishie walipa kodi wote kwamba tutaendelea kujenga uwezo wa watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kuanzia viongozi mpaka watumishi wa chini, ili waweze kutoa huduma bora kwa walipa kodi, lakini muhimu zaidi watende haki kwa kufanya maamuzi ya kodi ambayo yanaendana na misingi ya sheria na misingi ambayo imewekwa.